Yes bana, ni mara baada ya klabu ya Azam FC kufungwa mabao mawili kwenye mchezo wa marudiano baada ya mchezo wa mkondo wa kwanza ambao walishinda kwa bao 1-0 katika dimba la Azam Complex Chamazi kabla ya kwenda nchini Rwanda na kupoteza mchezo dhidi ya APR kwa bao 2-0, mechi ambayo imewatupa rasmi Azam nje ya mashindano ya CAF katika hatua ya awali. Kitu cha kushangaza ni kwamba Azam FC waliofanya usajili, matarajio, malengo na waliokuwa wakitarajia, na timu ambayo imewatoa imeshangaza. Kitu kikubwa ni kwamba pamoja na kuwepo kwa Zanzibar Finest bado hawajafua dafu mbele ya APR ya Rwanda. Msemaji wa Azam FC Hashim Ibwe amekiri na ameangusha machozi na kuwaomba radhi wa Tanzania kwa ujumla na kusema kwamba tumewaangusha mashabiki wetu, tumewaangusha Watanzania wote, tumekuwa aibu na tumeweka aibu kwenye taifa letu la watu mbele ya timu yetu ambayo tunaiweza na tunaiweza mbele ya timu ambayo tungeweza pata ushindi nyumbani na ugenini. Hatujacheza vizuri hata kidogo mechi zote mbili. Kuna wakati lazima ukweli mchungu usemwe, tumefedheheka mno. Timu yetu sio mbaya, ina ubora wa hali ya juu, lakini tumeondoshwa ugenini. Siombi msamaha leo wala sitetei. We need changes, we need to change. Soon mtafly, Azam FC itacheza tena. Azam inatufunga, Azam itafunga sana, Azam itakuwa tishio. Red button on. Baada ya msemaji wa Simba Sports Club Ahmed Ally kuambia mtoto mdogo halali na hela, vile vitoto vya Chamazi Complex vilivyokuwa vikitamba kwenda kushiriki michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika wameishia kucheza hatua mbili pekee, ikiwa ni hatua mbili, sio kwamba wamefuzu hatua moja kwenda nyingine, ni hatua ya mkondo wa kwanza mechi ya nyumbani na hatua ya mkondo wa pili ugenini. Ina maana ni mechi mbili pekee ambazo zimewatosha Azam FC safari yao kutamatika, huku wakishinda kwa bao moja Tanzania na wakipoteza kwa bao mbili nchini Rwanda na wakiambulia milioni 5 pekee kutoka kwa Rais Samia Suluhu Hassan, Mama Samia ambaye ameahidi kutoa milioni 5 kwa kila bao, na Young Africans wao wakivuna milioni 50 katika magoli 10 ambayo wameifunga Vital'O FC. Mchezo wa kwanza wao walishinda bao 4, baada ya kurejea wameshinda goli 10. Je, unadhani Azam FC pamoja na kusajili mastaa wakubwa akiwemo Zanzibar Finest akina Yannick Bangala, Junior Blanco wanafeli wapi? Changamoto kubwa kwa Azam kutoboa kwenye michuano ya kimataifa inakuwa ni sehemu gani? Imekuwa ni aibu kubwa kwa Azam FC kutolewa na APR ya Rwanda katika msimu ambao wengi hawakutarajia, lakini APR ya Rwanda ilipofungwa na Simba Sports Club katika siku ya Simba Day, Azam FC waliona kama APR ni vibonde, na sasa ni wakati ambao wamekutana na surprise kubwa. Kumbuka APR ya Rwanda ni timu ambayo iko chini ya jeshi la Rwanda, Rwanda Defense Forces. Kwa hiyo basi ni timu ambayo ilikuwa ikisapotiwa kwa kila hali na jeshi la nchini Rwanda, lakini Azam FC mdhamini wao mkuu na tajiri wao Yusuf Bakhresa alisafiri na kuelekea nchini Rwanda kwa ajili ya kuipa support, lakini bado hayo hayakuwa mafanikio kwa Azam FC kuweza kutoboa mbele zaidi.